Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, shukran sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, Amerika, kwa maana ya United States of America, Congo Kinshasa, South Africa and wherever you are, kwa maana ya popote pale ulipo duniani, basi asante. Leo nimekusogezea ripoti kuhusiana na mechi ambayo inakwenda kupigwa ikiwa ni mechi ya kwanza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa Young Africans ya Tanzania na Asas ya Djibouti, mechi ambayo inakwenda kupigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam, maeneo ya Chamazi, saa 11 jioni. Kuelekea mtanange huo, mchambuzi wa soka Ramadhan Mbwaduke amekuja na kutoa maoni yake juu ya mambo ambayo Young Africans watakiwa kuyazingatia ili mradi waweze kuibuka na ushindi mbele ya Asas na kuweza kukata tiketi ya kusonga mbele zaidi na zaidi katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla sijasema, kama hujabonyeza neno subscribe up to now, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Nikirudi katika swala husika, Mbwaduke kwanza kabisa ameipongeza Young Africans kwa kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa hasa kombe la shirikisho msimu uliopita, na hiyo inawapa nguvu ya kuamini kwamba hata kwenye msimu huu wanaweza kufanya vyema kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini lazima watambue kwamba hii ni michuano miwili tofauti yenye nguvu tofauti na ambayo inahitaji approach tofauti. Young Africans hawajakuwa na historia nzuri kabisa kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu imepita miaka 20 hawajawahi kufika hatua ya makundi. Kwa hiyo lazima waende kwa tahadhari mbele ya Asas ambayo na yenyewe inakuja kutafuta ushindi mbele ya Young Africans. Kwa hiyo kama watatambua kwamba Asas na wao wanatafuta ushindi kupitia wao, basi itawawezesha zaidi hata wachezaji kwenda kwa tahadhari zaidi. Lakini vile vile Gamondi, kocha wa Young Africans, anahitaji kutumia game plan nzuri ambayo itaifanya Yanga iweze kutumia nafasi zinazokuwa zinapatikana kwa maana ya kuscore magoli, mabao, ili kama inawezekana Yanga waweze kupata mabao mengi kwenye mechi ya kwanza, ili hata ikitokea basi mechi ya pili Asas wamebadilika kwa maana ya mechi ya marudiano, basi washindwe kufikisha idadi ya mabao ambayo Young Africans watakuwa wamepata katika mechi ya kwanza. Hiyo itawafanya Yanga kuwa huru kwenye mechi ya marejiano, lakini vile vile kupunguza mlima mzito ambao unaweza ukawa unawakabili. Yote kwa yote, Yanga bado anayo nafasi ya kuprove kwamba uwezo wa kushindana kimataifa bado anao. Kule kulikuwa kombe la shirikisho na hata kwenye klabu bingwa napo wanaweza wakafika mbali.